Yako unaingia ndani. Kule ndani kuna meza yenye mikate 12. Biblia inasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Unataka kuwa hai, tumia neno. Haleluya. Tumia neno. Unahisi ni kitu gani? Unasikia kuhukumiwa? Tumia neno. Baba, neno lako linasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Maana umetubu. Sasa imekuwaje bado unaendelea kusikia hukumu? Kwa maana sheria ile ya Roho yule wa uzima imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Katika jina la Yesu hakuna hukumu juu yangu. Hii inayosikika ni shetani ananihukumu mimi, sio Mungu. Ninakataa kuhukumiwa katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema katika pendo hakuna hofu. Hii hofu naisikia na wasiwasi kuhusu maisha na kesho yangu haikutoka kwa Mungu, ni roho ya hofu katika jina la Yesu Kristo. Tumia maandiko, nukuu mistari. Haleluya. Uko unaelekea kule patakatifu kulingana na hitaji ulilonalo pia. Ni riziki, ipo mistari ya riziki, ni ulinzi, ipo mistari ya na kadhalika. Nukuu, mwabudu Mungu, nukuu mistari. Kumbuka upande wa pili kuna kinara chenye taa saba, kinara cha dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na Yohana, Mungu alimwambia katika kisiwa cha Patmo ya kwamba na kile kinara cha taa cha dhahabu, hizo ni roho saba ambazo ziko mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, ambao ni utendaji kazi wa Roho Mtakatifu katika ukamilifu wake. Kwa kinara cha taa kinawakilisha Roho Mtakatifu, ni mahala pa ushirika na Mungu, ushirika wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Paulo anasema nitaomba kwa akili na nitaomba kwa roho pia. Hapo ni mahala utaomba kwa akili na utaomba kwa nini pia? Kwa roho. Na upendo huu mstari. Hebu nitafutie huu mstari. Glory to God. Kwa ni muhimu ukafahamu ya kwamba nitaomba kwa akili na nitaomba kwa roho pia. Hebu sema nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili pia. Hivyo nilivyosema ndivyo ilivyo kwenye Biblia. Anasema nitaomba kwa roho tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho tena nitaimba kwa akili pia. Kwa Paulo ilikuwa inaanza kwa roho kabla ya akili. Alikuwa anaanza kuomba kwa roho kabla hata hajaomba kwa akili. Na ni uamuzi wake, anasema nitaomba. Hasemi nitakaa hapo nasubiri nijazwe ndio nitaomba kwa roho. Anasema mimi Paulo nitaomba kwa roho. Haleluya. Ngeuke jirani yako mwambie jirani, mimi nimeshajazwa Roho Mtakatifu. Ninaweza kuomba kwa roho wakati wowote nikiamua kuomba kwa roho, maana roho yuko ndani yangu. Sema amen. Sema amen. Ukisema unasubiri nini? Sisi sio waumini wa Agano la Kale walikuwa wanasubiri kushukiwa. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo nimesema hapo ni mahala pa ushirika na Roho Mtakatifu. Jiruhusu kunena kwa lugha. Fanya uamuzi wa kunena kwa lugha. Amua kunena kwa lugha na anza. Biblia inasema wote wakaanza kunena kwa lugha mpya. Wote walianza, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Na wewe unaweza ukaanza. Sema amen. Hallelujah. Sasa ukitoka hapo, kuna madhabahu ya kufukiza uvumba. Kuja kwenye madhabahu ya kufukiza uvumba, kuhani alikuwa anafukiza uvumba. Na Biblia inasema ilikuwa ni asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Haleluya. Kwa sababu gani? Mungu yuko kule patakatifu na kulikuwa hakuna haraka. Uvumba, moshi wa uvumba ulipaswa uwe mwingi, ukifunike kiti cha rehema ambacho kiko upande wa pili.
Na uvumba ni nini? Zaburi ya 141. E Bwana, nimekuita unijie hima, uisikie sauti yangu nikuitapo. Sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Sema amen. Uvumba ni maombi yetu, ni maombi yetu. Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo aliona manukato, uvumba, na malaika akamwambia ni maombi ya watakatifu. Huo uvumba ni maombi ya watakatifu. Kwa hiyo uvumba ulitakiwa uwe mwingi mwingi sana, ukifunike kiti cha rehema upande wa pili. Maana yake maombi mengi. Hapo ongea na Mungu, mweleze Bwana unataka nini. Ongea kuhusu familia yako, ongea kuhusu maisha yako, ongea yale unataka Mungu akusaidie. Biblia inasema kwamba nao wanamiliki juu ya nchi. Tunatawala ni kwa njia ya maombi. Tunasababisha mabadiliko ni kwa njia ya maombi. Sema amen. Hallelujah. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Naomba mstari mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuombe rafiki, uwe unaomba. Tusipoomba tutaacha mambo yanatokea tu hivi hivi, uncontrolled. Biblia inasema kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hata yale yaliyomo ndani yako, kuna mawazo ya uasi, kuna mawazo ya tamaa, kuna mawazo ya uovu, kuna mawazo ya chuki. Don't say hivi ndivyo nilivyo, usiseme hivyo. Unajua kwamba haya yanaendelea hayakubaliani na neno la Mungu, ni kinyume na neno la Mungu. That's not like you. Wewe hupaswi kuwa hivyo kama mtoto wa Mungu. Kwa hiyo silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaangusha haya mawazo ambaye amenikazania muda wote, namchukia fulani bila sababu, mtu hajanikosea, amenunua zake tu gari, mimi nimekuwa na hasira. Kwa nini Bwana niwe namna hii? Na mimi ni mtoto wa Mungu, kwa nini nisifurahie kiwanja chake? Kwa nini nisifurahie nyumba yake? Kwa nini nikasirike kwa gauni lake? Bwana, ninaangusha haya mawazo, mawazo ya wivu, mawazo ya tamaa, mawazo ya husuda. Sema amen. Oh, hallelujah. Mgeuke jirani mwambie, unaonaje sala ya namna hii? Wewe unaona ni jambo la kawaida kweli? Eti bwana, unaona kama Yusufu hivi amepiga suti yake mpya, wewe unanuna. Sasa unanuna kivipi? Mtu amepiga zake suti, kwa nini usifurahi? Eh? Kwa nini usisikie raha? Kwamba rafiki yangu mambo yamenyoka mazuri. Hallelujah. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha hata mambo yaliyo ndani yako. Unaweza ukabadilisha mambo ofisini kwako. Unaweza ukabadilisha mambo nyumbani kwako. Hallelujah. Kabisa. Huwezi ukaona mpenzi wako anabadilika tu unamwangalia. No, no, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya mume wangu. Ninaomba kwa ajili ya mke wangu. Ninamjua yule ni mtu mzuri. Haya yanayoendelea sio yeye, ni shetani. Ninakushukuru kwa sababu umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za ibilisi katika jina la Yesu. Wewe pepo uliyeingia ndani ya mpenzi wangu, toka! Oh, sema amen. Tuna uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tumefanywa kuwa makuhani na wafalme kwa Mungu. Na Biblia inasema na wale watu wanamiliki juu ya nchi. Hapa chini Mungu anatuona we are reigning. Rafiki, we are reigning. Tunatawala juu ya nchi. Tuna put things under control. Tunadhibiti mambo. Pepo wanao misbehave tunarudisha mahala pao. Rudini kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Wanapozidi kurandaranda kwenye nyumba yako, wafukuze warudi wanakotakiwa kwenda katika jina la Yesu Kristo. Wanapoisakama ofisi yako, simama kama kuhani na mfalme na umiliki mahala pale. Mwambie Bwana, ufalme wako uje. Nataka kuona malaika wanatembea hapa.
na sio mapepo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Baba, leta malaika mmoja ofisini kwa bosi wangu, weka wengine kule boardroom, weka malaika mahali hapa, na asiruhusiwe pepo kuingia katika ofisi yetu. We are reigning on earth. Sema amen. Huwezi ukakaa tu mambo yanaenda tu hayo tu. Shagala bagala. No, you must reign. Nasema lazima utawale. Lazima umiliki. Hebu sema katika jina la Yesu, ninadhibiti hali katika maeneo yangu. Ninapiga marufuku pepo kuzurura ndani ya nyumba yangu. Kwa jina la Yesu, shetani toka. Ala. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Lazima utawale. Hallelujah. Lazima umiliki. Oh, glory to God. Glory to God. Hallelujah. Kwa hiyo hapo ni mahala pa maombi, kwenye madhabahu ya kufukizia uvumba. Fukiza uvumba rafiki, na fukiza wa kutosha mpaka kiti cha rehema kijae kweli kweli, mpaka mbinguni wasikie kweli kuna jamaa anaomba. Hallelujah. Kuna jamaa anaomba, anataka ufalme wa Mungu utawale kwenye maeneo yake, anataka riziki mahala pale, anataka mambo yaende sawa sawa katika eneo lake. Sema amen. Sasa hapo mambo umeenda vizuri. Mara nyingi kwa sababu ya haraka zetu tukifika hapo, unajua umemaliza maombi. Kama una haraka unawahi kazini, huko sahihi. Maliza tu haraka haraka useme na katika jina la Yesu Kristo, amen. Wahi haraka ukapande daladala, uwahi ofisini, si ndio? Haleluya. Lakini kama unao muda sasa, ulikuwa umefika mahala uko karibu na kumsikia Mungu. Baada ya hapo mbele yako tu kuna pazia. Mungu alimwambia Musa, nawe utakuja kuonana na mimi hapo juu ya kiti cha rehema, hapo nilipokaa katikati ya makerubi, na nitakuelekeza, nitakuambia kwa habari ya mambo yote yanayohusu taifa la Israeli. Uko karibu, uko karibu sana. Chukua muda kutafakari. Unaweza ukaendelea kunena kwa lugha taratibu, kuomba taratibu, au kama mara nyingi utaongozwa labda ukae usome Biblia yako. Wakati mwingine jifunze kuwa na wakati wa ukimya mbele za Mungu na kumsikia Mungu anasemaje. Unaanza kuangalia mawazo yanaendelea ndani yako. Mungu ataanza kukupa mawazo ya kiungu. Ataanza kukupa ideas kulingana na kile ulichokuwa unakiombea. Kulingana na kile ulichokuwa unakiombea, Mungu atakupa mawazo. Hallelujah. Atakuelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na nimesema unaanza kujifunza kuandika hayo mawazo ambayo Mungu anakupa, na utajua ni Mungu. Utajua ni Mungu. Kwa hiyo unaanza kujifunza kumsikia Mungu. Uko mahala pazuri ukifika hapo. Na utaanza kuona ideas zitaanza kuja. Ideas. Hata kama ulikuwa una mawazo yako kinyume, utaanza kuona hali ya hewa ndani yako inabadilika. Na Mungu kukuambia, mwanangu, ninakupenda lakini hukuwa sahihi. Njia sahihi ni hii.